Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mtoto wa DIAMOND Platnumz pamoja na ZARI Boss Lady TIFFAH ni kama vile ameshindwa kabisa kujicontrol, lakini pia mtoto huyu ni kama vile mitandao ya kijamii imezidi kumtawala. Baada tu ya DIAMOND Platnumz kumpigia simu mzazi mwenzake ZARI na kumwambia kuhusiana na mwenendo wa huyu mtoto wao TIFFAH, imeonekana wazi ZARI alilifanyia kazi na baadaye tukaona TIFFAH akanyang'anywa simu na ZARI, lakini ilikuwa ni ngumu sana. TIFFAH aliponyang'anywa simu na mama yake, ilifikia hatua akazira kula, akazira kwenda shule, akawa hataki hata kuzungumza na mama yake, akawa anajifungia tu chumbani kwake. Sasa baadaye ZARI the Boss Lady alipoona hali imekuwa mbaya zaidi baada ya kumnyang'anya mtoto wake simu, akampigia simu mzazi mwenzake DIAMOND na kumwambia kwamba mtoto amesusa kula, amesusa kwenda shule, hataki kufanya chochote, amejifungia tu chumbani kwake. Jambo hilo likapelekea DIAMOND akaamua kumwambia tena ZARI kwamba basi mrudishie simu yake, lakini angalia kuna baadhi ya application unatakiwa kuziondoa katika simu yake kama Instagram, TikTok, yani unatakiwa kuondoa mitandao yote ya kijamii, uache tu hata sehemu ya kupiga tu simu, na pia WhatsApp uondoe, kwa sababu mara nyingi sana TIFFAH amekuwa akiwasiliana na marafiki zake wa shuleni kwao huko kupitia WhatsApp. Sasa ukiangalia ni watoto wa kimatajiri wote, wote wana smartphone. Sasa TIFFAH anaona mbona ni kama vile mimi nabaniwa, mbona ni kama vile mimi hapa nyumbani nachukuliwaje? Kwa sababu anaona marafiki zake wao wanaachiwa uhuru, wanafanya mambo yao. Lakini ukiangalia kwa asilimia kubwa TIFFAH ile shule ambayo anasoma huko South Africa ni shule ya international, ni shule ambayo kuna wazungu, kuna Wachina, kuna Wajapani. Wenzetu wale wazungu wameshazoea watoto wao wanaenda na simu shuleni kuanzia wadogo mpaka wakubwa. Sasa sisi tabia zetu za Kiafrika ni tofauti, japokuwa ZARI amejitahidi sana kuwalea watoto wake katika mazingira fulani hivi ya kizungu, yani tunaweza kusema ni kawaida kwa wao kutumia simu, na ndio maana TIFFAH amezoea kwa asilimia kubwa sana. Sasa baada ya TIFFAH kupewa simu, ni kama vile TIFFAH amekasirika kuona kwamba wazazi wake wanampanda kichwani, akaamua kuposti picha ambayo picha hiyo imezua gumzo kubwa sana mitandaoni, kila mtu akiwa anajiuliza huyu TIFFAH imekuwaje kuwaje, kwa nini ameposti hii picha mitandaoni, kwa nini TIFFAH amefanya hivi? Ukiangalia hiyo picha hapo unaweza kuona TIFFAH akiwa na huyo mpenzi wake walikuwa wana kiss kabisa. Mtoto wa miaka 10 tayari ana mpenzi, tayari wanajua kukiss. Jamani, hiyo ni hatari kubwa sana. Baadhi ya comment zikawa ni kwamba wengine wakiwa wanadai maji hufuata mkondo. DIAMOND Platnumz alianza uhuni akiwa mdogo tu, alianza ule uhuni, lakini DIAMOND tunaweza kusema ni mtoto wa kiume. Kuna interview moja DIAMOND aliwahi kuzungumza na aliwahi kuulizwa kwamba kati ya watoto wako wale wawili TIFFAH na Nillan, unatamani mtoto gani aweze kufuata nyayo zako awe msanii? Akasema mtoto wangu wa kiume Nillan. Sitamani kabisa mtoto wangu wa kike aweze kuzoea mitandao, mtoto wangu wa kike aweze kuwa msanii. Kwa sababu gani? Akasema watamtumia sana, watamla sana, kwa sababu DIAMOND anajua huku katika mziki au katika sanaa au katika umaarufu wowote unatumika kwa asilimia kubwa sana. Akatolea mfano hawa dada zetu hao tunaona wadada wa mjini wamefanikiwa, wako juu, lakini wamepitia changamoto nyingi sana, wakina Kajala, wakina Irene Uwoya, hawa wadada jamani, mpaka kutoboa katika Bongo Movie hivi wametumiwa sana. Marehemu Steven Kanumba ameshalala nao sana. Ndio maana DIAMOND anajua ni njia gani ambazo wadada wengi wanapita ili mradi watoboe katika sanaa zao, ikiwa mziki au Bongo Flava au ikiwa katika hizi movie, tamthilia, mambo kama hayo. Sasa DIAMOND hatamani kabisa TIFFAH aweze kufikia huko. Baada ya TIFFAH kuposti hii picha akiwa anamkisi mpenzi wake, kila mtu akawa anashangaa, gumzo likaibuka kubwa sana mitandaoni, kila mtu akiwa anajiuliza ni kwa nini TIFFAH ameweza kufanya hichi kitu. Bado tunaendelea kujiuliza mimi na wewe, ni kwa nini TIFFAH amefanya hivi baada tu ya kukabidhiwa simu na mama yake baada ya kupokonywa. Wewe kama shabiki kuna lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.